Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Tangu saa 8 tulipoanza kujadili mpaka sasa hivi, lengo letu tulisema tumekuja hapa kupambana na udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, sawa? Sasa nini tufanye ili kadhia hii iondoke au ipungue? Nini tufanye? Na nahitaji maoni ya kila mtu, tufanye nini?
Wanafunzi wa skuli ya sekondari Hurumzi wamepatiwa elimu juu ya udhalilishaji wa kijinsia. Wakizungumza na Zenj Online TV wakati wakipatiwa elimu juu ya kujikinga na vitendo hivyo iliyoandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kupitia dawati la jinsia wilaya ya Mjini huko katika skuli ya Hurumzi, ambapo amesema mbali na serikali kuongeza juhudi hizo, lakini bado kuna baadhi ya wanafunzi wanafanya vitendo hivyo, hususan wanafunzi wa kike.
Udhalilishaji Hurumzi upo, tushaukemea, lakini bado unaendelea kuwepo Hurumzi. Kuna wanafunzi ambao wanafanya vitendo, yani wanafanya wanafunzi kwa wanawake, wanawake wanaingia chooni pamoja, wanafunzi wa kike wanakatika viuno wapi chooni, wanafunzi wa kike wanafungua wanaume mashati madarasani, wanafunzi wa kike hao hao wanakaa wanapandisha sketi zao mpaka juu ya mapaja ili mwanamume akidondosha peni achungulie chini alichokivaa. Wanafunzi wa kike, yani niseme in short, wanafunzi wa kike kwenye skuli ya Hurumzi wana tekniki nyingi sana cha kuwafanya wanaume mpaka anaingia kwenye kishawishi yani cha udhalilishaji, kumfanya mpaka ule akamdhalilisha. Mimi ushauri wangu kwa wanafunzi wenzangu, mimi nitawashauri kwamba kama hivyo vitendo vimo kwenye kwa skuli yetu ya Hurumzi vitokomee, na kama hakuna visije kamwe. Kama nyewe sisi form 4 kule tuna msemo wetu wanakuambia hubifi Hurumzi bila efu haiwezekani. Yani ndio hivyo, yani haitutaki efu. Lakini pia Hurumzi bila udhalilishaji haiwezekani. Yani kwa nini tufanye udhalilishaji skuli ya Hurumzi? Tushakuja tushazungumza sisi mpaka polisi washakuja. Jana limetokea wanafunzi wa form 4 wameng'oa tiles chooni, wameng'oa ile mashine ya maji, kusudio lao nini? Eti kuwakomoa walimu. Lakini mimi ninachowashauri wanafunzi wenzangu kwa kipindi hichi wasubiri tu, wana miezi yao 4 tu wamalize mtihani wao, waondoke, waache na hizo salama.
Wanafunzi hao wameiomba serikali kutoa elimu juu ya swala zima la udhalilishaji ili kuondokana na matendo hayo nchini, pamoja na kuwataka wazazi nao kukaa na watoto wao na kuwaelimisha juu ya udhalilishaji wa kijinsia, kwani kufundishwa maskulini peke yake haitoshi.
Niomba serikali ijitahidi kwa upande mmoja katika kutoa elimu ya juu ya swala zima la elimu ya jinsia. Hata pia si serikali peke yake, mpaka kwa wazazi wanatakiwa kae na watoto wao ili waweze kuwaelimisha juu ya swala zima la elimu ya kijinsia, kwani baadhi ya wazazi wapo ambao wamekumbatia mila za kizamani na kuwaona watoto wao bado wadogo, wanashindwa hata kuwaelimisha juu ya swala zima la elimu ya kijinsia. Wazee, hata wanafunzi, hata walimu wa skuli wanapowaona wanafunzi wachukue hatua juu ya swala zima la udhalilishaji. Hata kama maeneo ya skuli, akimwona mwanafunzi ambaye haeleweki na mazingira ya skuli, mwanafunzi mlevi, mvuta bangi, haeleweki, na walimu wanajua, na wapo walimu ambao wataona nikimgomba au nikimkanya mwanafunzi huyu atakuja atanifanyia kitendo, basi angeweza kuchukua japo njia nyingine ili kuweza kutatua tatizo hilo.
Ingawa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakemea na kulizungumzia suala zima la udhalilishaji wa kijinsia, lakini bado kuna baadhi ya watu huvifanya vitendo hivyo. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.